Bwana, hii ni Pull Up na kama unavyojua bwana, leo Ijumaa imekuwa poa sana na nilipata nafasi ya kupiga story na mwanangu mchizi kichizi anaitwa Razaki. Huyu ni miongoni mwa mabingwa sana ambao wamejichukulia mtonyo mrefu sana katika mashindano yale ya mziki Bongo Star Search kwa mwaka 2023 kuja 24 amekuwa ni bingwa sana na mtu imara sana, na kama unavyoona bwana, unajua bwana, hela ukiipata ile pesa wanaitaga mzimbu, utajiri. Kuna baadhi ya mambo yanakuwa yanabadilika sana. So piga naye story mbili tatu kujua ni kitu gani ambacho katika harakati zake ambazo anaziendesha sasa hivi kuhusu masuala ya muziki. Mambo vipi sana?
Kama kawa.
Kati zinakwenda.
Zinasonga baba. Zinasonga kabisa.
Unasema kwamba pesa inabadilisha sana mtu kaka.
Ni kweli.
Wewe unapohisi ni kitu gani ambacho kimebadilisha katika maisha yako?
Kama hivyo unakuta unapata kile kitu ambacho unakihitaji kwa muda huo. Yaani unapata kitu kwa wakati. Yeah.
Hivi ustaa kwako ulishai kutamani kuwa star au umekuja tu kwa sababu tuliamua kushiriki mashindano kwa Mwenyezi Mungu akakujalia ukafanikiwa kuwa bingwa, ustaa umekuja ni
Ni ndoto yangu yani, afu pia bado yani natamani izidi zaidi ya hapa. Kwa ni ndoto yangu ya kuweza kujulikana kama hivi, kupata interview nyingi. Hiyo ndio ilikuwa ndio kitu ambacho nilikuwa nakipenda, nilikuwa nakitaka kije kutokea katika maisha yangu. Yeah.
nje ya vitu ambavyo ulikabidhiwa, nazungumzia pesa, kuna watu walitoa viwanja, ni zawadi gani ambayo umepewa mtu mwingine anatamani kuijua hiyo zawadi ambayo uliipewa?
Kama nimepata kiwanja, pata pesa, niliongezewa pesa nyingine, naona kutoka sehemu zingine zingine mbalimbali, hongera zilikuwa nyingi sana. Yeah, kwa hiyo hongera zilikuwa nyingi nyingi. Yeah.
Tukija katika masuala ya kazi, tunafahamu kabisa sasa hivi tunamfahamu Razaki kama ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya kazi ya mziki. Tuje katika mikakati ya kazi ya mziki, kazi ambayo imefanya Razaki ashinde kinyang'anyiro cha BSS. Umejipanga vipi ili kuwezana kuingia katika game ya Bongo Flava? Kama unavyojua game imebadilika sana kwa kipindi hiki.
Nimejipanga kwa hali, yani niseme nipo vizuri. Au sio muda mrefu sana nitaenda kuachia nyimbo zangu, nitaenda kuachia EP ambayo itakuwa ina nyimbo 6 ndani yake. Kwa hiyo nimejipanga sana. Kwa hiyo niseme tu Watanzania wakae mkao wa kula kuja kumpokea a new star. Yeah.
So okay, sawa. Ni ngoma gani ambayo kidogo tu tugusie ambayo tunaanza kuanza nayo? So unajua watu wanatamani kuona Razaki bwana na
Ngoma zipo ila ikifika muda wa kuzi release basi kila kitu kitakuwa wazi.
Kuna siri gani kati ya Razaki na gitaa?
Niseme huyu ni kama mtoto wangu kwa sababu kila ninapoenda na kuwa naye mimi napenda muziki. Kwa hiyo nikiwa napiga gitaa na feel na vitu vingine vingine vinatokea hapo, yani ukiwa unapiga gitaa unapata feeling mpya mpya. Na hii inanisaidia pia kwenye ku compose nyimbo. Nikiwa na gitaa inakuwa rahisi zaidi kuliko nikiwa sina gitaa. Yeah.
So msema kabisa kuna EP ya ngoma 6 ambayo unatuletea, si ndio? So baada ya EP ina maana ni kitu gani ambacho una mpango wa kufanya, labda release party ya kuzindua hizo EP au utaziachia tu kupitia mitandao yako ya kijamii?
Nitaandaa kitu fulani ambapo tutaongea na meneja pia, hata Rabi pia itakuwepo. Kwa hiyo yani sitoweza kuiachia kitotototo ya, ili kwamba watu wengine waweze kujua zaidi kwamba bwana yule kijana ameachia kitu, kwa sababu wanasemaga watu wengi washindi wa BSS waga wanapoteaga. Ile nataka niweke hiyo iwe negative. Yaani kwangu mimi I mean nataka ni prove wrong kwamba sio kweli, ni juhudi za mtu mwenyewe. Yeah.
Asante bwana. Nataka nifahamu kitu kimoja ambacho hili swali ambalo nataka nikuulize. Unajua bwana, ukishakuwa star hawa watoto wa kike wanakuwa wanasumbua sana, si unajua eh? DM ile inakuwa imechangamka. Ni star gani ambaye Razaki unatamani udate naye kwa wakati huu?
Kwa sasa hivi hilo swala ndugu yangu, mimi siwezi nikaficha, nina girlfriend wangu. Yeah, na ndo ambaye ananisupport kwa namna moja ama nyingine. Yeah, kwa hiyo najivunia mahusiano yangu.
Sawa bwana. Na nataka nijue ugumu ulikuwa ni wapi wakati wa kushiriki katika yale mashindano ya BSS? Ni kitu gani ambacho kilikupa ugumu kiasi kwamba huwezi kabisa kukisahau, japokuwa umeshakuwa winners lakini bado huwezi kukisahau?
Challenges zilikuwepo za kutosha tu.
Kuna siku moja tulipewa nyimbo ambayo mimi sikuwahi kusikiaga kabisa masikioni mwangu. Afu nikaambiwa kesho nenda kafanyie, yani kaingize kwenye bendi. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa challenge sana. Sababu kukariri nyimbo hapo hapo na kwenda kuifanya sio kitu rahisi. Yeah, japo sikuifanya vizuri sana, lakini inshallah Mungu alisaidia, nilifanya vizuri kidogo, yani sio kwa ubora ule ambao performance zangu za nyuma zilivyokawa. Kwa hiyo kwangu mimi hiyo siku ilikuwa challenge. Yani kwa upande wangu ilikuwa mbaya yani.
Sawa bwana, kuna ukaribu gani kati ya Razaki na Shilole? Tumeona kabisa Shilole anakupa support sana kubwa kubwa kwamba huenda kuna baadhi ya watu wanasema kwamba unaweza ukawa umeingia katika sign na msanii Shilole. Kuna ukweli wote hapo?
Bado hatujaingia makubaliano hayo, lakini kwa chini ya mtu ni jambo jema. Yani jambo jema, na nitalifurahia ikiwa kweli. Yani nitafurahia ikitokea akasema bwana mdogo wangu bwana nakushika mkono twende, ndo safari yenyewe hiyo. Yeah.
Kwa ukaribu ambao mpo nao sasa hivi ni ukaribu gani? Maana tunaona Shilole alikuwa ni mtu fulani anayekukubali sana na ushafanya baadhi hata matangazo ya Shilole. So ukaribu ambao upo kwako wewe na Shilole ni kitu gani ambacho kiko karibu sana kwa wakati huu?
Kama ndo hivyo, sasa hivi nilikuwa sina uwezo labda kuchat naye kwamba dada hivi na hivi hivi na hivi, unaona, ila sasa hivi na uwezo nikamtumia SMS na akanijibu kwa wakati. Yani kiufupi tu kwamba kidogo karibu upo. Yeah, hivyo.
Asante, tuje katika mfumo wa maisha mwanangu, tumalize. Sasa hivi mwanangu tunatulia wapi?
Mimi naishi Mbezi Beach.
Bwana we.
Ila muda mrefu nilikuwa naishi Mbezi Beach.
Beach ambao uko umepanga au ni familia?
Nimepanga.
Panga. Kwa ina maana before BSS kukamata mtonyo, ina maana ulikuwa unakaa Mbezi Beach. Kwa ina maana nje ya masuala ya BSS Razaki inaonekana umejipata muda mrefu sana.
Siwezi nikasema nimejipata, lakini kuna unafuu. Yeah. Sababu hata hivyo na restaurant yangu, yani pub ipo Tabata Barakuda, inaitwa The Blue Bay. Yeah, ipo pale Barakuda. Kwa hiyo sijajipata ila kuna kaunafuu. Yeah.
Asante bwana, huyu ni mwanangu mchizi kichizi Razaki. Ukiniambia masuala ya kula huwa nazingatia sana. So baada ya hapa mguu huu tunatoka hapa paka kwenye restaurant ya mwanangu mchizi kichizi Razaki. So hemu waage wa Tanzania ambao wanatufuatilia sasa hivi kupitia kipindi cha Pull Up. Mic ni hii hapa, kazi ni kwako mwanangu.
Alright. Mimi niseme tu kwamba kwanza kabisa nitangulize asante kwa wote ambao mmeshiriki kunipigia kura, kunisupport kwa namna moja ama nyingine. Kitu ambacho nakiomba kutoka kwenu mashabiki zangu wa Tanzania, muweze kunisupport kama mlivyokuwa mnanisupport kwenye BSS, nguvu iweze kuzidi ili niweze kufika malengo yangu ambayo nahitaji. Sababu kuna kila sababu ya kufanya mimi niupeleke zaidi mziki wa Tanzania mbele international, tufanye collab na wasanii wakubwa, wakina Chris Brown, wakina, yani hivyo. Kwa hiyo niseme tu naomba sana muweze kunipa support. Unaweza ukanitafuta katika page yangu ya Instagram, unaandika Razaki Adamu underscore BSS winner inakuja. Ukiandika TikTok the same thing, unaandika Razaki Adamu underscore BSS winner TikTok, I mean YouTube pia hivyo. Kwa hiyo niseme nawapenda sana na mambo mazuri yanakuja. Mkae mkao wa kula, kijana wenu ndo nimeingia katika mapambano, muweze kunisupport. Asante sana.